Karibuni sana, karibuni sana. Kipindi chetu hiki kinaanza rasmi. Kwa majina naitwa Madam Valeria Raphael Kibate, na present kutoka pande hizi za magharibi za mashariki huku jua linakotokea. Basi sitapenda kupataja, ndo pande nilizoko sasa hivi. Karibuni sana kwenye hichi kipindi, nimekiweka rasmi kwa ajili yenu ili muendelee kupata madini na muendelee kujua tumetoka wapi na tumefikia wapi na kampuni yetu ya Internet Revolution imezamiria nini. Basi mimi nikiwa kiongozi mkubwa wa kampuni hii ya Internet Revolution Partners, tunasema Internet Revolution Millionaire, make money with your phone. Unaweza ukaona hapa kwamba yani kama ulimwengu tuliopo sasa hivi, kama wewe una smartphone alafu utengenezi pesa, kwa kweli tunakupa pole, na pesa yenyewe tunayoizungumzia ni dola na digital dollar. Basi lengo letu kubwa au dhamira yetu kubwa tunasema vision to help a thousand family become millionaire leveraging the internet and the latest global business trend kwa kumaster new skills for doing digital in this digital world. Mnajua kwamba dunia imeshama, imetoka analog basi imeingia online. Sasa lazima uwe na new skills mbalimbali za kuweza kufanya hii business ya online kabisa kwa kutumia smartphone yako. Basi endelea kuambatana na mimi leo, nakwenda moja kwa moja kufundisha soko la forex market, ambako tunasema kwamba ni online market. Ni soko la pesa lakini ni online market. Na kwenda moja kwa moja kwa kufundisha online market ya forex ili muweze kuielewa, ambapo tunasema uchumi wa dunia nzima upo kwenye hili soko. Fikiria mzunguko wa pesa unaozunguka sokoni ni trilioni 6.6 dola za Kimarekani hizi. Hii ni average ya mzunguko wa pesa kwa siku hii moja. Sasa you can imagine hili soko lina pesa kiasi gani? Actually ndio soko kubwa kuliko masoko yote ambayo yamebeba pesa ya dunia nzima. Sasa wewe kama pesa yako haizunguki huku, je, inazunguka wapi? Endelea kuambatana na mimi uelewe namna gani utaweza kuzungusha pesa yako kwenye hili soko. Ni soko moja kubwa sana duniani na ni liquid financial market. Tukisema liquid financial market maana yake nini? Unaweza ukaingia na unaweza ukatoka muda huo huo na ukatengeneza profit au ukatengeneza loss. Cha msingi ni wewe kujua profit zinapatikana vipi. Kihistoria lipo tangu pesa ipo tangu miaka 1800 huko lipo linaendelea kama kawaida. Soko hili tunasema lina flexible risk management strategy. Kuna njia nyingi za kutrade za kuweza wewe kupata pesa kutoka kwenye hili soko. Ni wewe tu kuendelea kupata skills kwa kunisikiliza ili ujue utazipata vipi. Capital can leverage capital. Kwa hiyo kila mtu kulingana na capital yake ndogo anaweza akaanza na kubwa, na utajua namna gani utapata hela. Kwa 24 hours ili soko liko on kabisa muda wote 24 hours. Monday up to Friday, people they are making money around the world. Basi elewa washiriki wa hili soko ni akina nani. Tunasema mtu kati ambaye ni broker. Huyu ni mshiriki mkubwa wa hili soko, na kwa kifupi tunasema kwamba mshiriki huyu ni kama mmiliki wa soko, kwa sababu mtu yoyote ambaye atahitaji kuingia sokoni lazima aweze kupitia kwake. Huyu ni kama mmiliki mkuu. Na huu umiliki anapewa na nani? Huu umiliki ni kwamba alianza tu kama mshiriki wa kawaida, lakini akaweza kumanage fund kubwa ya dola milioni 10 and above, akaweza kuzungusha na akatengeneza profit. Kwa hiyo akisha kuwa na track record za zisizopungua za miaka 2, basi akiwa successful anafanya vizuri sokoni na ana manage fund apate hasara, basi kuna hii hapa Financial Conduct Authority ndiko anakosajiliwa na ndiko anaweza kuwa recommended. Akishasajiliwa huku, basi maana yake amekuwa recommended kidunia kwamba this is a professional broker who can manage fund more than money, whatever money you have anaweza akamanage. Kwa kifupi amekuwa satisfied. Ni kama vile mtu anayekwenda kusomea rubani akawa satisfied kwamba wewe umefuzu, mtu anaenda kusomea unahodha anakuwa satisfied, maana yake amekuwa recommended. Watu waga nawaambia kwamba hivi, what is the meaning of certificate? Certificate means you are coachable, eh? Means wamekusatisfy kwamba you are coachable. Kwa hiyo means what? Hawa watu kwa sababu tu wamefanya kwa muda mrefu, wamepata experience ya kutosha, wana trend ya wanaweza kufanya hizi business kwa kutumia technology, yani wana kila kitu, basi nanili wamekuwa satisfied kuzungusha mitaji, na ndio maana sasa mabenki, serikali na institution kubwa za pesa zina trade nao.
Na hawa watu ndio wenye uwezo wa kupata huu mtaji wa dola milioni 10. Na sasa what about me and you? Maana yake mimi na wewe ambao hatuna uwezo wa kumanage kufanya kazi na broker kama benki, unless nipewe opportunity na benki au na serikali inipe opportunity ili niweze kuparticipate, au financial institution yoyote ambayo ina trade na hawa watu inipe mimi uwezo wa kushiriki moja kwa moja ili na mimi pesa yangu izunguke. Na hivyo ukienda kunisikiliza nitakwambia financial institution ambayo imetupa ushiriki sisi ili pesa yetu iweze kuzungushwa na hawa watu. Lakini kwa namna hiyo, kwa sababu haya masoko yako huria, ndio maana tunasema kwamba ni digital world. Hakuna mtu anayekupa kibali wewe kuingia kwenye hili soko au hakuna mtu anayekuzuia au kufanya chochote, basi mtu yote unaweza ukaingia na ukafanya. Ukiingia kwenye hili soko ili wewe uzungushe pesa yako mwenyewe, maana yake basi wewe utaitwa trader na utaweza kupata access kutoka kwa hawa hawa mabroker. Wewe huwezi kupata kutoka FCA. Maana yake wewe utapata kutoka kwa mabroker, utadeposit pesa kwake, atakupa uzungushe. Ukipata hasara it is up to you, lakini ukipata faida utadeposit kwake, atakupa hela uliyo deposit kwake kupitia akaunti yako ya benki au ya M-Pesa. Hawa ndio wanaoitwa matrader. Sasa kama uko hapa uliwahi kufanya forex au uliwahi kusikia mtu amepoteza hela forex, maana yake alipoteza kwa sababu yeye ni trader au aliyekuwa anazungusha hela zake alikuwa trader na si broker. Hapo nadhani umenipata vizuri. Lakini vile vile kuna sababu kwa nini sasa hawa matrader wanafanya nini? Wanafanikiwa, mabroka wanafanikiwa kuliko wenzao. Ama tunasema kwamba hizi ni sababu kwa nini wengine wanawini au wengine wanalose pesa. Kwa nini hawa mabroka wawe the winner na hawa matrader waweze kulose pesa? Kwa sababu statistics zinaonyesha kabisa kwamba 95% wanaofanya biashara za forex wanapoteza pesa, wanalose trade, yani maana yake wanalose position, lakini 5% tu ndo winners. Sasa ukija kuangalia winners ni akina nani? Ni hawa mabroker ambao wana capital kubwa, wana knowledge ya kutosha ya kusoma magrafu na kufanya hiyo business, lakini vile vile wana experience ya muda mrefu sokoni. Kingine, teknolojia wanazozitumia artificial intelligence, tunasema AI, ambazo zinawasaidia kudetect soko linatoka wapi linaelekea wapi. Maana yake hizi teknolojia zinaweza kusoma hali ya hewa ya uchumi ya nchi hizo, kwa sababu kumbuka, pesa zinazozungushwa ni pesa za nchi husika. Kwa mfano tunazungumzia pair, labda traded pair ni USD na ya Japanese yen, maana yake hizo ni pesa za nchi mbili tofauti, lazima ziwe in pair, ndivyo profit inavyopatikana. Lakini vile vile naomba nikufundishe pesa ili na wewe uweze kujua sasa. Baada ya hapo wewe utaingia sokoni huku ukiwa trader au ukiwa utaenda kufanya kazi na institutional ambazo zinakusaidia wewe kupata pesa kupitia kwa broker. Sasa ujue elimu ya pesa hii imefundishwa na Bwana Robert Kiyosaki. Huyu ndo mkufunzi mkubwa ambaye aliweza kufundisha naniliu hii biashara kwamba cash flow quadrant. Alisema kuna njia nne za kutengeneza naniliu. Tukisema cash flow maana yake pesa inayoingia na kutoka. Lazima uelewe elimu ya pesa imekaaje. Pesa nzuri tunasema ni ile ambayo ni liquid cash, liquid money. Once I need it, I get it. Sio tena pesa ambayo iko imekuwa stuck somewhere. Kwa hiyo cash flow alifundisha kuna njia nne za kuwa na cash flow kwenye mfuko wako, ambapo sasa unaweza ukawa na cash flow kwenye mfuko wako kwa kutumia mfumo wa ajira au kwa kutumia mfumo wa kujiajiri mwenyewe au kwa kuweza kumiliki system au ukawa ukamiliki kampuni. Tunazungumzia makampuni makubwa, watu walio manage kuwa na wafanyakazi zaidi ya 150 and above. Tunazungumzia kwa mfano those hotels, those company like Bakhresa hapa, like Mohamed Mo, hao wanao manage vitu vikubwa, kwamba ndio hao tunawaita ma business owner. Lakini unaweza ukawa mwekezaji kwenye hizi kwenye kampuni ya mtu au kwenye biashara ya mtu au kwenye activity za mtu, basi ukaweza kufanikiwa. Sasa naomba usikilize definition. Formula ya kuwa employee, maana yake wewe umetrade muda wako na effort ili utengeneze income ambayo inaitwa nini? Salary. Failure to trade one of them means what? No money. Utaterminatiwa huko kazini. Lakini vile vile self employment, self-employed person ni people who love to work for themselves.
Watu wanaotaka kufanya kazi wenyewe, wa practice nguvu zao, waone wataingiza kiasi gani. Kwa hiyo hawa watu wako 35% dunia nzima, kwamba hawa ni watu ambao wanapenda kujishughulisha wenyewe, na ndipo hapa wanaweza kufanikiwa kwa kuingiza cash flow mfukoni, na wao wana trade time, effort and capital ili waweze kutengeneza nini hela. Lakini unfortunately this side ambayo inaitwa left quadrant kuna 95%, huyu kujumlisha huyu ni 95%, ni population ya watu ambao wana manage pesa ya dunia nzima kwa 5%. Na upande huu ambao tunaita kwamba ni right quadrant, business owner means what? Business owner ni yule mtu anayemiliki system na ikafanya kazi na whatever money anazozipata huku tunasema kwamba ni asset. Whatever things ambazo atazimiliki zote ni asset, kwa sababu adaiwi na mtu, ni it is from business. Na hawa nao wako 4% tu dunia nzima, lakini kuna 1% ambao wanaitwa wadhubutu, wawekezaji, risk takers tunawaita, mtu ambaye ameamua kuruhusu pesa yake ifanye kazi bila yeye kuhusika kwenye hizo shughuli kabisa. Hapa yeye anachohitaji ni capital na uaminifu tu, kwamba nimekuamini Proscovia, nimekupa pesa yangu, basi nenda ukazungusha kwenye biashara yako, whatever you get, profit or loss, we will win or lose together. Hawa ndo wanaoitwa marisk takers ama investor, na watu wenye huo moyo dunia nzima ni 1% tu dunia nzima, lakini unaambiwa once they win they get unlimited income potential, yani they will never become broke simply because ya system jinsi inavyofanya kazi ya uwekezaji. Sasa usije ukafanya biashara ya kilimo ukasema kwamba umewekeza kwenye kilimo, au ukafanya biashara ya ufugaji ukasema oh, mimi nimewekeza kwenye ufugaji, au umefungua duka lako somewhere ukasema mimi nimewekeza kwenye duka. Hilo neno uwekezaji unakuwa umelitumia vibaya kabisa. Kwanza yani unatakiwa ushughulikiwe kwa namna nyingine. Maana yake wewe umefanya biashara, haujafanya uwekezaji. Uwekezaji wa aina yoyote ni pale wewe unavyoruhusu pesa ifanye kazi bila wewe. Maana yake there is people who are doing for you, you just allow your money to participate there, then you get whatever they promise to give you. Hicho ndicho ambacho tunaita kwamba wewe sasa hapo umewekeza. No time is needed, no effort is needed, what you need it is only capital. Sasa basi, kwa ushauri wa Robert Kiyosaki anakuambia kama wewe ni mwajiriwa, make sure you become investor, kwa sababu hii ukienda hapa umeongeza, umecreate headache nyingine. That's why magonjwa ya pressure, visukari, nini nini, stress na depression haviishi kwa watu. Mahospitali siku hizi yamejaa kwa sababu ya watu kutoelewa formula za biashara. They want to increase their money, lakini hawajui wanazi increase vipi. Become investor in somebody business ambayo utamwamini uweze kwenda mbele, ndio wewe utakuwa at least umebalance mlinganyo. Once you don't have money from your day to day activity means you will have it from investment. Kwa hiyo find the way to become investor as a person ambaye kweli unahitaji kuishi maisha at least yaliyotuliza moyo wako. Kwa hiyo hapo, kwa baada ya kukufundisha hivyo, nitakwenda moja kwa moja, nitakwenda kukushirikisha platform ambayo inaitwa OmegaPro, makao makuu corporate company iko London huko Uingereza, ambao hawa hapa ni institutional trading company ambao wao waliamua kufanya kazi na mabroka. Kumbuka broker tumekwambia ana trade pesa za mabenki, serikali na institution, ambapo sasa OmegaPro aliona fursa akasema, no, I need money from forex. So hainihitaji mimi kuwa forex broker. What I need is to create system. Aka create company, akaisajili as institutional trading company. Basi baada ya hapo akaanza kufanya kazi, akaingia kazini, lakini the principle ya kutrade, once you have big capital means what? Big money will flow. That's why even brokers, they trade money for banks, government, they are busy looking for capital every day. Kwa sababu hiyo wako busy wanatafuta capital ya kila siku, basi maana yake nini? Na hawa nao wakasema no capital, we are not going to get capital from any place or from any institution. For us we want to help people to make money. Wanataka wawasaidie watu kutengeneza pesa around the world. Hawakusema kwamba tunawasaidia wa UK tu peke yake, hapana. Lengo ni kwamba wao waende global wasaidie watu. Kwa hiyo furaha yao ni kuona watu wanatengeneza pesa kutoka Kwenye forex market ambako tunasema ni pesa ya dunia nzima kwa 95% ipo, basi watu waweze kutengeneza, waachane. Wakitoka hapo watapata pesa za kucreate system na kusaidia watu wao huko kwenye nchi zao. Basi hiyo ndio furaha ya OmegaPro kabisa kabisa. Sasa twende moja kwa moja. OmegaPro nimeisha ielezea, trading zake utaenda kuziona, ecosystem utaenda kuona na awadi mbalimbali zinazotolewa na OmegaPro. Ujumbe wa kampuni hii wanakuambia learn, trade and earn. Huwezi kuearn kama wewe haujafanya nini? Haujajifunza. Vile vile huwezi kuearn kama wewe haujathubutu kufanya kazi. Trade means do it, au involve kwenye hizo shughuli. Trade, sell, buy, do it. Once that kitendo cha kusell na kubuy kimefanyika means you will earn. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wa OmegaPro. Trade, learn, trade and do what? And earn money. Basi twende moja kwa moja, wafanyakazi wa OmegaPro ni kama nilivyokuambia, ni multi-level company ambayo imespecialize kwenye kutrade forex na commodities. Kwa hiyo ipo kwenye money sector kabisa kabisa. Lengo lake ni kuhakikisha ina build community kubwa ambayo inafanya trading all around the world kwa kuleta service mbalimbali za online, na ili wakufikie wewe it is online, ambako internet everybody anaweza kuaccess nini internet. Lakini vile vile kumbuka member wa OmegaPro ni more than wewe ukiwa unajiuliza kwamba hey, niingie nisiingie, kumbuka tayari member wa OmegaPro ni zaidi ya milioni 2 sasa. Lakini kumbuka vile vile pesa ya OmegaPro inazunguka kwenye soko kubwa la trilioni 6.6. Hakuna soko lingine lenye mzunguko mkubwa wa pesa kama hili soko. Lakini sasa utajiuliza hawa wafanyakazi wa OmegaPro ni akina nani? Ndio hawa wa community. Kwanza tukisema community ya OmegaPro ni community kwanza ya watu wanne. Walianza wakiwa watu wanne ambao waliweka fund zao pamoja, na kwa sababu wanaelewa jinsi masoko yanavyofanya kazi, wakajump in wakasema, "Okay, we will trade with broker." Our broker sasa, broker OmegaPro ambao wako nini? St. Vincent and Grenadines. Lakini kumbuka kwamba tumesema kwamba they trade different money sectors, commodities, stock and whatever. Means there is other expertise ambayo tunawaita expertise trader ambao wao wanapatikana Hong Kong. Na hizi nchi zote unavyoziona OmegaPro imeregister. Lakini kingine wana benki yao ambayo inaitwa OMP Money. Na hii benki sio kwamba ni benki mpya, no. Walinunua benki huko UK ambayo inaitwa Viola Money Bank, wakaibrand OMP Money ikiwa na maana kwamba ni OmegaPro Money. Kwa hiyo maana yake nini? Waliwanunua pamoja na watu. Kwa mfano aje mtu hapa mwekezaji akanunua CRDB akaibrand kwenye jina lake, anunue na wateja. Kwa hiyo ni existing benki. Kwa hiyo hii benki inafanya mawonders huko ilipo, lakini haiko na iconnect dunia nzima, watu wote waweze kushiriki. Mimi niko hapa niweze kushiriki kwenye hii kampuni, niweze kufanya transaction kwenye benki yake. Sasa huu ndio uzuri wa OmegaPro, na one of the reason kwa nini OmegaPro anamiliki benki? Kumbuka wamiliki wa OmegaPro wametokea kwenye biashara hizi za online, wakazielewa vizuri. Wanasema online marketing zina freeze, zinakufa simply because wakishakuwa na pesa nyingi pesa nyingi kwenye benki, basi benki inafanya nini? Kuzidi mtaji wa benki, benki zinawablock. Wakikublock, kumbuka hiyo ni pesa ya watu, utatrade nini? Ni pesa ya watu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi OmegaPro yenyewe iliingia online, na ndio maana ukiwasikiliza wanakuambia "We are here as a solution of online marketing." Maana yake means what? We are here to stay, not to move away with your money. No. Wako hapa kwa ajili ya kuishi na wewe wakutengenezee pesa kutoka kwenye masoko makubwa haya ya kidunia ambapo ndiko matajiri wapo. Wewe nionyeshe ni tajiri gani ambaye yuko kwenye board amekuwa registered kwamba ni tajiri ametoka kwenye kilimo au ametoka kwenye biashara za kawaida. No, any entrepreneur ambaye yuko kwenye bodi au mabilionea wote wanawajua ambaye ametokana na hizo, no. Utakuta kazi zao, vitu vingi wamewekeza kwenye mastock, kwenye manini, wame become big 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 nini, big business owner ambao wamefanya mabiashara ya hatari, lakini utakuta haya mabiashara ya hatari ni ya teknolojia. Kwa hiyo if you know, you know. Wanakuambia hivi, if your business today is not in internet, you will be out of business tomorrow. Kwa hiyo kama business yako haipo kwenye internet sasa, maana yake Tomorrow you will be out of the business, kwa sababu lazima uangalie upepo unavuma kuelekea wapi. Upepo huko umeshavuma, tunatoka offline tunaenda online. Kwa hiyo wewe kataa, utakaye kataa online, kaa ukijua kwamba you are the loser, you will be end user of every technology. Kwa hiyo hapa mimi nakufundisha ili ujue ni kwa namna gani na wewe usiendelee kuwa end user kwenye teknolojia zote. Sasa hivi kuna teknolojia hii ya kutrade pesa mtandaoni, lazima uijue na wewe ujue ni namna gani unapata pesa yako, sio tu uendelee kuwa offline kila siku. Lakini vile vile wana exchange yao ambayo ni OMP Exchange, wameisajili Singapore, iko connected live na benki na mabroka wote hawa na Mastercard. Yote anayetumia benki hii, basi maana yake anaweza kufanya exchange. They sell all cryptocurrencies, especially major one, Bitcoin, Ethereum, USDT, USDC, ya zile major cryptocurrencies zote ziko tradable na Omega Pro, they just exchange. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye biashara ya Omega Pro, basi tutaendelea kupata maisha mazuri kwa sababu ya hawa watu. Sasa why sasa leo hii mimi nikushirikishe kwamba wewe ufanye kazi na Omega Pro na si wengine? Ni lazima kuelewa kampuni ya Omega Pro imefanya nini ili na wewe ujue ni kwa namna gani. Sasa na mimi leo nakualika ili uweze kuweza kufanya nini, uweze kushiriki kwenye biashara hii ya Omega Pro. Kwa nini sasa? Omega Pro ni miongoni mwa makampuni makubwa duniani ambayo imeweza kusajiliwa kwenye majarida mbalimbali. Majarida mbalimbali yameweza kuitangaza Omega Pro kuwa successful business entrepreneur kwenye Yahoo Finance, Forbes Magazine, London Daily News, Business Forum, London Daily Post. They are everywhere, these people, they are everywhere, ninakwambia kabisa. Omega Pro vile vile wanafanya kazi na hawa institutional trading traders ambao ni mabrokers. Nimekuambia hawa mabrokers wana trade wako Miami. Kwanza hii nayo ni risk diversification. Wengine wako Miami, wengine wako UK, wengine wako Australia. Wanafanya kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya fedha FCA. Lakini kingine, why people they love Omega Pro, even myself, at least ninajua kwamba pesa yangu ipo kwenye kutrade forex kweli. Kwa sababu nikiwa kwenye system yangu basi ninaona kabisa trade ambazo wamewini na trade ambazo wamelose. Kwa hiyo I know na ninaweza nika count today wamepata profit au wamepata loss, naweza nika count. Kwa sababu gani sasa? People they are happy, that's why they love to work with Omega Pro. Kingine, Omega Pro sio kwamba wewe kwa kuwa kwenye Omega Pro basi sijui imekulock mtaji wako. No, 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 no. You are allowed to withdraw your money, lakini wamekwambia hivi, simply because your money is there, watakacho kucharge it is only 30% ya mtaji wako endapo utadraw mtaji, lakini mtaji ukiuacha ukaendelea kufanya kazi, utafanya kazi na utapata pesa. Kwa hiyo pesa sisi tuna deposit Omega Pro kama tunavyo deposit kwenye naniliu kwenye taasisi zingine, aidha benki au M-Pesa au wapi wapi, kama ninavyofanya deposit, I know once I need my money ninakuwa nayo. Kwa kifupi, kwa lugha nyepesi, mimi waga nawaambia watu Omega Pro ni pesa kiganjani mwangu, nalala nayo eti nikilala na simu yangu hivi, aha, kwa raha zangu nikijisikia let me remove money, nafanya mwamara, mambo yanaendelea. Kwa hiyo ni pesa ambayo ninayo kabisa, iko popote, system ninayo, it is because of internet, jinsi inavyofanya kazi. Sasa tuna participate vipi kwenye Omega Pro? Tuna participate hivi kwamba what you do, you buy license. After buying license, moja kwa moja inakwenda kuwa deposited kwenye system ya mabroka moja kwa moja. Mkataba uko hivi, mabroka watakaa nayo siku 7 bila kulipa wateja wala bila kulipa Omega Pro. Baada ya hapo ndipo wataanza kulipa kwa siku. Sorry, na Omega Pro wanalipa compounding interest, ambapo ukiangalia compounding interest ya Omega Pro ni asilimia 0.4 ya kifurushi ama ya pesa yote ambayo Omega Pro inakuwa ime deposit pool ya pesa ambayo imekuwa deposited per day. Kwa hiyo utapata hiyo asilimia. Sasa tuone commission za Omega Pro. Ya kwanza ndio hiyo hapo nimekuambia kwamba Omega Pro wanalipa na mpaka malipo yao wanakulipa mpaka 300%. Na haya malipo it is from Origo traders ambao ndo au mabrokers nakwambia.
Yanatoka huko moja kwa moja. Mkataba ni miezi 16. License kila inayofika miezi 16 ina expire. Ikifika hapo, maana yake withdraw your money or deposit it again, make money. Baada ya kuzalisha. Sasa tunazalisha vipi? Hizi ndizo faida za OmegaPro, kama ilivyo faida ya kuweka hela yako OmegaPro kwa miezi 16. Lakini hizi faida zinarudi kila siku endayo kwa Mungu. Anayeweka kifurushi cha dola 500 anapata dola 2 kwa siku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kila siku wanakupa dola 2 kwa sababu ya compounding formula, na hii dola 2 kuanzia hiyo tarehe uliyopata hiyo dola 2 na yenyewe inaanza kupata asilimia 0.4 ya naniliu, ambapo accumulation ya hayo mapato ya capital na faida wanazokuwa wanakupa unapata dola 50 kwa mwezi ambayo ni sawa na 10%, na mwisho wa mkataba ambao ni 300%, wewe basi utakuwa umeingiza dola 1,500. Na kumbuka activation fee ya kila package ni dola 49. Kwa hiyo ukiwa unaingia, maana yake utalipa dola 500 including 49, ambayo hii ni 49 ni non refundable. Lakini vile vile kifurushi cha rate package, angalia na majina yenyewe yalivyo mazuri. Rate package return on investment inakupa dola 4 kila siku kwa mwezi, 10% ambayo ni sawa na dola 100, lakini mwisho wa mkataba ambayo ni 300% ni sawa na mara tatu ya pesa yako uliyoingiza. Na kama kawaida, kama nilivyosema, activation fee ni kama kawaida. Kuna kifurushi hiki kinaitwa Tycoon. Ngoja kabla sijaenda huko. Pro Trader Trading Package return on investment ni dola 12, kifurushi cha dola 3,000, na kifurushi cha dola cha hichi kifurushi kinakupa dola 300 kila hivi. Ukiwa kweli umezamiria kwenda mbele au kufanikisha hii 7,800,000 haikushindi, ili wewe uweze kuingiza dola 300 kila mwezi. Hii ni pesa nzuri kabisa. Mwisho wa mkataba unapata dola 9,000, lakini kumbuka activation fee iko pale pale. Na kifurushi kingine ni hichi kifurushi tunakiita Advanced Trader. Hii Advanced Trader maana yake yenyewe inakupa dola 20 kwa siku ya kwanza, lakini baada ya hapo mapato yanaendelea compound na utapata dola 500 kwa mwezi na mwisho wa mkataba dola 15,000. Tycoon, mimi napenda hiki Tycoon Trader dola 8,000. Dola 32,000 unakuwa unaingiza kila wiki. Dola 8,000 kwa mwezi. Sasa mtu atajiuliza hii 32 inakuwaje dola 800 kwa mwezi? Ni kwa sababu ya compounding interest. Kumbuka kwamba faida na mtaji vyote vinapata faida. Hiyo ndivyo ilivyo. Basi mwisho wa mkataba unapata 24. Kwa kifupi, kila kifurushi unachokiona basi wewe zidisha mara tatu endapo utaruhusu OmegaPro System itumie pesa yako kwa muda wa miezi 16, basi wewe utakuwa umeweza kutengeneza pesa yako nzuri kabisa. Lakini si hivyo tu, OmegaPro ina kifurushi hata cha dola 15,000 ambacho chenyewe kinakupa dola 1,500 kila mwezi. Ina kifurushi cha dola 25,000 ambacho kinakupatia dola 2,500 kila mwezi, lakini vile vile mwisho wa mkataba dola 75,000. Hii dola 75,000 ni pesa ndefu kabisa, pesa ndefu sana. Hapo tunazungumzia mamilioni ya mapesa. Kumbuka ile activation fee ipo kama kawaida. Hivyo ndivyo faida za OmegaPro jinsi zinavyokuja. Sasa naomba nizungumzie upande wa kutoa. Kifurushi kikubwa kabisa kinaitwa hii VIP. Mimi nimesema mwaka huu na muomba Mungu kisinipite. VIP package ndio inayoniruhusu, ndio inayonifaa. Nimesema Mungu anisaidie mwaka huu unavyofunga paa nifunge na hichi kifurushi kinaitwa VIP package is what I want. Kwa hiyo hii fikiria uweke hii VIP package, hii ni milioni 130 kwa mwezi, kwa siku inakupa dola 200. Dola 200 ni pesa ndefu sana. Kwa mwezi inakupa dola 5,000. Yaani kila mwezi kulipe milioni 13, milioni 10. Kwa hiyo mimi nikikutana na watu wenye nazo nawaambia nyie, sikiliza. Hela zako unazifanyia nini? Uko na project unafanya? Okay, ndio, labda na project nafanya. Unaweza kuweka hela yako OmegaPro ukawa kama hiyo project kila mwezi unafanya malipo yasiyozidi milioni 13. Leta hela zako kwenye hii system. Halafu kila mwezi udraw hiyo milioni 13 upeleka kwenye project zako. Fanya hivyo, fanya hivyo, mwisho wa mkataba utakuwa umepata hela ya zaidi kulikoni kuiacha hapo ulikoiacha. Basi mtu anakuelewa na anadundika pesa ya maana hapo, maisha yanaendelea.
Tycoon, jamani, VIP trading package. Hawa ndivyo OmegaPro jinsi inachokifanya. Na kumbuka hii ni compounding interest. Kwa hiyo kazi yao ni kupandisha mtaji wako mpaka hapo. Lakini compounding interest hii alizungumzia Bwana Albert Einstein, alisema compounding interest is the eighth wonder of the world. He who understands it earns it, he who doesn't pays it. Kwa hiyo ina option mbili, uelewe uipate, usielewe ufanye nini? Uilipe. Huyo ndo Albert Einstein, dunia nzima imemsoma huyu baba. Sijui ubongo wake ulikuwa una nini. Aliweza kugundua vitu vingi, mambo ya hesabu. Leo hii hesabu tunasoma mpaka hayo madude yote tunasoma, yeye ndo aligundua hayo maformula. Lakini vile vile cha ajabu, hata cryptocurrency ya namna inavyokuwa developed ni kwa sababu ya yale mahesabu ambayo aligundua huyu baba, lakini hakujua. Na alisema ni fundamental method of wealth building, kwamba ni method mojawapo ya kutengeneza nini, utajiri. Ukiangalia power of compounding interest, huyu mtu huyu ni mfalme wa nchi fulani hivi, story yake ipo kwenye internet huko. Huyu akuelewa compounding interest akailipa, na alidraw hii, alikuwa ana justify sentence yake hii, anasema understand it, get it, if you don't understand pay it. Kwa hiyo huyu mfalme aku understand kabisa, hakuelewa maana ya compounding interest, na ndio maana aliweza kuilipa. Aliilipa kivipi? Aliingia makubaliano na kijana mmoja ambaye alimtafsiria ndoto, akamwambia huyu unanilipa kiroba kimoja cha chakula ambacho hicho kilikuwa kina thamani ya dola 0.01. Akamwambia wewe unanipa hicho, ila condition ni kwamba unachonipa leo kesho yake kinakuwa mara mbili. Mfalme hakuelewa maana yake, kumbe hiyo ndio compounding interest. Kwa hiyo vikawa vinaongezeka vinaongezeka, thamani ya hiyo ndio mwisho wa naniliu kwa wiki kumi na kwa siku 15 alikuwa amelipa dola 163 tu na senti 8, na hiyo akaona yani huyu kijana ni mpumbavu kweli. Hata watu waliokuwa wamehudhuria ule mkutano walimlaumu yule kijana, wewe mfalme anataka kukupa utajiri, wewe kujielewa. Akaambia sawa, sijajielewa. Lakini mwisho wa siku 30 contract yao inaisha. Huyu mfalme alilipa dola milioni 5 na laki tatu na sitini na ngapi? Na 368,700 na ngapi? Rate angemwambia lete hizo pesa asingeweza kumpa, lakini kwa sababu ya compounding formula hali yeye alielewa, ndio maana aliweza kumbahatisha huyu mtu akamlipa hizo hela, na ndio anachokwambia kwamba ni method tu ya kutengeneza utajiri, ielewe ulipwe, usipoielewa uilipe. Sasa hiyo ndio compounding interest, na OmegaPro wameielewa, wanaipata, na sisi tulioielewa tunafanya nini? Tunaipata. Sasa kwa kuweka hela zako OmegaPro, kumbuka kwamba wanakulipa kila siku, lakini accumulation itaenda ndani ya miezi 8 wewe utakuwa umefikisha 300%, 100% ya pesa uliyoingiza. Yaani maana yake pesa yako imekurudishia kile ulichokiweka. Lakini vile vile OmegaPro ukiacha ikaendelea kwa miezi 12 inakuwa imefanya nini? 13 inakuwa imekuwa mara mbili. Kwa miezi 16 ndio inakuwa imemaliza mkataba. Lakini naambiwa hivi, before haijafika 100% una uwezo wa kucancel mkataba wako na ukachukua hela zako. Lakini kama ikishazidi 100, basi maana yake draw mapato, acha hizo ziendelee. Lakini mimi na watu wangu tunashauriana, what is your plan? What is your vision? What do you need to as additional in your life? Make a decision today ili ujue ni kwa namna gani wewe utaweza kutengeneza utajiri ambao hadi dunia nzima itakusifu kwamba ulikuja kuisha, ukuja kutembea. Sio historia marehemu inasoma, marehemu alizaliwa akazurura akafa, inakuwa haina maana. Sasa ukija kufanya kazi na OmegaPro unaweza ukatengeneza historia yako nzuri tu ambayo ita impact life of people. Hii ni naniliu, ni just sheet ya dollars kwamba umeinvest nini for 5 years. It is just to show you. Kumbuka kwamba once you don't withdraw, each trading license hapa inachukua miezi 14 tu, sio tena miezi mingapi? 16. Miezi 14 pam tan, 3% inakuwa imemaliza. Lakini tumeandika hii ili kuna niliu kukuonesha kwa namna gani wewe trading packages zina kwenda. Hebu fikiria huyu mtu mwenye kifurushi cha dola 10,000 ndani ya miezi ya miaka 5 anakuwa ametengeneza dola elfu ngapi? Dola 200,000. Ngoja hapa ni sio dola laki nne, dola 2,430,000. Hizi ni dola za Kimarekani kabisa, mtu anakuwa ametengeneza hiki kifurushi. Kwa hiyo ninaomba kabisa hapa niweze Kujaribu kushare kabisa na wewe hii ili uone kwamba trading zinakwenda vipi za nini nilichokufundisha kwamba kinaonekana onekanaje, ili na wewe sasa uelewe kabisa. Sio hapa tuzungumze, oh, huyu dada ana presentigi sijui anachokipresent cha kweli. No, nataka sasa nikuoneshe kwa vitendo kwamba tuna present system hii. Ni system ya OmegaPro. Naenda ku login, nitabonyeza hapo, nitakuja hicho ni kifurushi, nina nili username yangu, password yangu tayari. Hii ni kompyuta yangu nimesha save tu automatic. Basi naweka hizi namba ambazo wameniletea hapo ili niweze kulogin kwenye system kabisa, na namba naziandika kama zilivyo, ukikosea zinakataa. Kwa hiyo nataka ni login nikuoneshe yote niliyokufundisha ili ujue kwa nini, why people they love OmegaPro. Haya, tunaanzia hapa kwamba sisi tunaingia kwenye forex. Hela zetu tumeziweka kwenye nini? Kwenye forex. Lakini cha kwanza naomba nikuoneshe compounding interest, namna gani compounding interest inafanya. Hi Valeria Raphael Kibati. Okay, hiyo ndo akaunti yangu ambayo nimeweka. Mimi ni mwekezaji wa OmegaPro, nimeamua nipige hela kwa design hii. Sitaki kutoa jasho wakati system ipo inafanya kazi kabisa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye business, kwenye compounding income. Hapo ndiko niliko bonyeza compounding income ili niweze kukuonesha mimi ni namna gani napata hela zangu na OmegaPro. Nitaview hapa statement ili uone kwamba kwa namna gani. Kwanza hii account ilikuwa activated tarehe 30 mwezi wa 4, tarehe 30 mwezi wa 4 tu hapo. Sasa hebu angalia ni kwa namna gani imeweza kufanya nini, imeweza kuingiza hela. Unaona, ngoja nije hapa nianze statement number 1. Mpaka sasa hivi imeshanirudishia pesa 2,800 na kitu, na hapa ni mwezi wa 4. Wakati huo wengine wameacha hela zao benki ambako hawapati chochote, mimi yangu nimeleta huko. Nikasema no, I need money, I need money. Haya, unaweza ukaona siku 7. Kwa hiyo ilichukua siku 7 za kazi ndio mimi nikaanza kulipwa. Kwa hiyo nilianza kulipwa tarehe 9 mwezi wa 5 ambapo niliingiziwa dola 40 kwa rate ya siku ni 0.4, lakini kwa sababu ya compounding interest na hii 40 ikaanza kupata faida. Hebu ona sasa ilivyoanza kupata faida, what happens? Unaona inavyopanda eh? Unaona inavyopanda kwamba tukaenda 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 kuja kufika tarehe 24 mwezi mmoja ukupita, kumbe na ile imeshaniongezea faida. Kuna dola moja nyingine imeanza kuongezeka out na asilimia imekuwa 0.42. Kwa hiyo naona ndivyo inavyokuwa inapanda. Sasa twende sasa tuone statement nyingine. Statement nyingine tarehe 25 zikaendelea kupanda. Kwa hiyo hapo ndo zikaendelea kupanda. Sasa unaona jinsi zinavyoendelea kupanda, zinavyoendelea kupanda, zinavyoendelea kupanda, zinavyoendelea kupanda, zinavyoendelea kupanda hivyo mpaka tarehe ya jana. Jana si ndio ilikuwa tarehe 2? Tarehe 2 jana mimi nimeingiziwa dola 50,000, dola 51. Hii ni sawa na 100,000 na zaidi ya Tanzania shilingi. Hapo you can imagine. Na zero imeshaanza kupata ngapi? 0.5 percentage, sio tena 0.4. Kwa hiyo hii percentage it keeps increasing mpaka kinafanya nini? Mpaka kinaeleweka cha 300%. Kwa hiyo dola 10,000 hapo ita turn off na dola elfu ngapi? Dola 30,000. You guys, jamani, tuko pamoja, tuko pamoja huko, nisije nikaa nazungumza peke yangu. Ninapenda, naomba nijue kama tuko pamoja. Tuko pamoja, tuna
Tuko pamoja.
Tunakupata.
Tuko pamoja, madam.
Aha, asante, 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 asante sana.
Tunakupata, tunakupata.
Kwa hiyo hiyo ndiyo compounding interest jinsi inavyofanya kazi. Hii compounding interest ndivyo inavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio OmegaPro jinsi inavyolipa nini, compounding nini, compounding interest. Lakini kumbuka nimekuambia why people they love OmegaPro. They love OmegaPro kwa sababu hakuna kampuni yoyote humu duniani iliwahi kuwaonesha watu jinsi inachokifanya live, kwamba wajue kwamba tumepata faida, tumepata hasara, basi ngoja tuwaoneshe wawekezaji ili waweze kuleta pesa zao kwa wingi. Hapana, ni hii kampuni tu mimi ndo ndio bahatika kuweza kujua kwamba yani kuweza kujua kwamba wanatengeneza faida na hasara. Zingine waga tunawekezaga tu kwa uaminifu, lakini hii kampuni pekee ndiyo ambayo inanionyesha mimi. Nimebonyeza hapo kwenye live trade moja kwa moja itani Itanipeleka kwenye live trading. Wamedisclose kila kitu, hakuna walichokiacha. Neptune strategy hii ndio wanayoitumia kutrade hawa naniliu mabroka wa OmegaPro kuhakikisha inawapa maximum performance. Kwa kifupi, hii strategy ni kwamba wanapo trade pair hawasubiri kwamba hii pair iwape 100% ya pesa walio trade au asilimia kubwa sokoni. Hapana. Kwa kifupi tunasema ni low risk performance, yani wanadili na low risk, yani hata wakipata 0 point something percentage hiyo pair ijifunge hivyo. Kwa hiyo wana press pair nyingi nyingi, lakini wanatafuta profit kidogo kidogo, sio tu kwa sababu wameona ni fursa waiache. Walio trade forex wananielewa ninachozungumza. Mwingine anaweza akatrade, ametrade na dola 100, ametrade kapair aka kamoja, anataka kamletee dola 100 nyingine mpaka kapande kalete hata dola zingine ngapi. Wao sio hivyo, wameseti tu kitu kidogo, lakini mambo ya tiki. Na hapa ndipo statistics zote wameonyesha tangu wameanza kufanyia kazi OmegaPro, zote wamezionyesha. Walianza kuifanyia kazi Oktoba mwaka 2018 mpaka sasa hivi wamegrow kwa 730.827 kwa asilimia. Hii ni growth ya kampuni tangu wameanza biashara mwaka, lakini maximum statistics return on investment ni 5 ni 1.5 percentage, yani ni 15.55 percentage ya average. Kumbuka wewe kinachokuja kwako ni only 10%, not more than that, lakini wao they make more than that, na ndivyo OmegaPro wanavyoenda kupata faida. Lakini surprisingly wanachokipata ni nini? Kinachowapa hiyo naniliu, kinachotoa hii percentage average, it is only draw nanili 8.888 89 percentage ya nini, ya pesa zinazopatikana kwa siku ndizo zinazo kuzalishia wewe hiyo percentage ya kukulipa hiyo pesa unayoingiziwa kwenye account kila siku. Lakini hebu tuone sasa kwamba je, are they getting loss? Statistics zinaonyesha mwaka 2018 walivyoanza biashara, nabonyeza hapo, ilikuanza Oktoba, walitengeneza faida average ya 26 kabisa pointi 32 hivyo kwa mpaka wana close mwaka waliweza kuwa wametengeneza total ya 67% ya pesa walio nani. Hiyo ni mwaka elfu mbili na kumi na ngapi na nane walivyoingia sokoni, 2019. Sasa ona mwezi, yani miezi yote wamepata profit, hakuna siku wametengeneza loss. Siku ambayo wametengeneza below 10%, huku nyuma wana siku ambazo walitengeneza above 10%. Kwa hiyo zilikuwa zina compensate siku ambazo wanatengeneza below, na ni mwezi mmoja tu. Ukifuatilia kihistoria ya OmegaPro huu mwaka, huu mwezi, yawezekana kuna tukio la kihistoria lilikuwepo lilivuruga trade ambazo, kumbuka trade inadili na news, news zikiwa hazijaenda sawa, basi na mambo hayaendi sawa. OmegaPro mwaka 2020, kumbuka huu ndio mwaka wa corona ambao walitangaza corona kabisa. January ndo corona ilianza kuripuka ripuka, walitengeneza below 10. February ndo sasa ikawa imeripuka mpaka na lockdown zikafanyika lockdown, lakini still walitengeneza percentage kubwa. Hebu see what happens in OmegaPro. Wakati makampuni makubwa yakiwa yanafunga biashara, yanashindwa kuoperate, shares zote zinashuka abruptly, pure watu walilose pesa waliokuwa wamewekeza kwenye share, lakini OmegaPro walidunda pesa kwa sababu kumbuka uchumi unavyoporomoka ghafla, wao wana press sell, sio ni? Kwa hiyo ndio naona ma percentage ya kutosha hapo wametengeneza OmegaPro, lakini hii kipindi hiki ndo walikuwa wanafanya launching za benki na masystem mengine wanaya upgrade. Hizi siku ambazo wametengeneza below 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 below, walikuwa wamededicate nguvu nyingi kwenye mambo mengine. Ndio maana hata nanili performance kuna namna zilishuka, lakini miaka hii walitengeneza, miezi yote hii walitengeneza vizuri na asilimia walitengeneza above 100. Hii ndio OmegaPro na makampuni mengi yaliclose, lakini twende mwaka huu sasa, huu 21. You can imagine hakuna mwezi ambao wametengeneza below 10%. Hii ni statistics nzuri, inaendelea kugrow kampuni kila kukicha. Tukizungumza mwaka huu tayari wamesha close 100%. Hii ndio OmegaPro bwana, inakuonyesha statistics. Twende kwenye pair sasa, twende kwenye trading detail.
uone pair wanavyo trade. Umeona tarehe 30 mwezi wa 7 walitrade hii pair hii paundi na hii pesa sijui ni pesa gani, wakapata 3%. Wakatrade hiyo wakapata loss, wakatrade hiyo wakapata faida, wakatrade wakatrade. Kwa hiyo you can see hiyo tarehe 30 pair walizo trade. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ukiwa unajumulisha hasara waliopata na faida, unakuta faida ni kubwa kuliko hasara. Unaona? Hawa ndio OmegaPro wanakuonyesha. Hakuna kampuni yoyote ambayo inaweza kukuonyesha statistics za utendaji. Kwa hiyo I'm sure and sure and more than sure my money is in forex because these are pairs ambazo ziko kabisa, wananionyesha walivyo trade na walivyo nini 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 na walivyopata faida na hasara. Hawa ndio OmegaPro kabisa ambao wananifanya mimi napumua kwa raha, yani ninaishi bila stress, kwa lugha nyepesi tuseme tu hivyo kwamba kuna kuishi lakini kuna kuwa na stress. Kwa hiyo huku ukiwa kwenye OmegaPro unaishi huku stress ukiwa umeweka pembeni, kwa sababu you know my money works for me. Hiyo ndio OmegaPro, ndivyo nilivyokupa tupa kamisha na sisi. Na hichi ndio kipengele cha kwanza ambacho mimi nimekizungumza kabisa kwamba bring your money in this system. Tunajua kila mtu anatunza pesa, lakini pesa yako umeitunza wapi? Hilo ndio swali. Unakoitunza kuna kitu unaingiza, kuna faida unapata? Kama hamna faida, basi leo hii nakwambia, mchana wa leo nakwambia hivi, chukua pesa yako huko unakoitunza, ilete kwenye OmegaPro, tunza kwenye system hii ya OmegaPro, tengeneza pesa ndefu, tengeneza pesa nzuri, pesa ya maana. Kesho na kesho kutwa watoto wako watakwambia yes, your mommy, your daddy. Lakini wale ambao hawafanyi wataulizwa, when people joining OmegaPro, where were you? Yaani wewe ulikuwa wapi? Na maana ulikuwa uone watu wanaingia OmegaPro. Kwa hiyo hilo, epuka hilo swali. Uko hapa una test system na kuambia stop joking. Stop joking. Amua, tafuta hela ya maana, wekeza, kwa sababu leo hii nimeamua kukufundisha ninachokifanya. You can see, kuna wengine wanasema mapromota wanawekaga hela kidogo tu ili mradi wapate hela za kutoka kwa watu. No, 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 no. Ninakuonesha ninachokifanya. Leo hii nimekuonesha kifurushi cha 10,000. I'm not joking with the system, na ninamuomba Mungu anisaidie. This system the way ilivyo, nimesema kabla mwaka huu haujaisha, Mungu anisaidie. Kifurushi cha dola 50,000 natakiwa kukidundika kwenye hii system ili tunavyokuja kuclose mwaka mwingine tujue kwamba tumefanya nini, hatujatania maisha. Kwa hiyo tuendelee na presentation yetu. Jamani, tuko pamoja. Ningependa niwasikilize vizuri, maana hapa ni madam anaongea sana.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Asante, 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 asante. Basi naomba niendelee na presentation yangu ya PDF ili twende sawa. Hicho ni kipengele cha kwanza nimekimaliza, lakini hapa kuna mahesabu ya Kiswahili kabisa kwamba unawekaje. Hivi ni vifurushi ambavyo fee ya asilimia ya dola ya 127,000 inabidi uilipe pembeni, ndio hiyo dola 49. Lakini hapa ni umeonyeshwa kwamba kwa namna gani OmegaPro inakupa kwa wiki, kwa kila mwaka, hata wa milioni 3 tu, imagine anaweza akabecome millionaire. You can imagine. Hii ndiyo OmegaPro, eh? Angalia, hichi ndio kifurushi changu hichi cha dola 10,000. After 5 years ni B. Sasa hapa tusije tukaitana majina ya ajabu. Wale ambao hawatakagi kufanya biashara wanaanza kuitana majina ya ajabu, sijui Freemason. Sasa mimi B sita, ndio B sita point, eh? Point tatu, eh? Mimi si ndoto vangu vote kwanza vinakamilika, vile vya ovyo ovyo vote vinakamilika. Na hii miaka 5 sio mingi. Kaunti mwaka kesho, tuhesabu kwa mwaka kesho ndo mmoja. Haya, 2023, 24, 25, 26. Kwa hiyo 27 mwanzoni mwanzoni hapo, eh? Kitu B hicho hapo. Kwa hiyo tunachoomba ni uzima. Uzima, Baba wa mbinguni tupe uzima tukaweze kutimiza malengo haya ambayo umetufanya tuje humu duniani kufanya. Lakini tuache hizi zimekuwa nyingi. Hebu angalia hata hii hapa. Hii hapa 7,800,000. Kumbe na yenyewe kwa miezi kwa muda wa miaka 5 bado na yenyewe nakupa B moja. Sasa kama uliwahi kuwa na ndoto ya moja, please join OmegaPro, do it for 5 years, ujipatie hizo. Wakati huo unazungumza bila stress, you know kwamba once you join or you don't join, for me I make money. Hehe, hiyo ndio OmegaPro. I just give you this news. Tunasema kwamba tunahubiri injili ya kiuchumi. Mimi nakupa tu hii news basi uelewe tu kwamba utakapoingia kwenye OmegaPro uta make money. But if you don't join, for me I make money. Hiyo ndo habari njema tulionayo wana familia ya iLove Partner ambayo tumeamua kumove on na hiyo opportunity. Kwa hiyo ukisha kuwa huku kila siku jaribu ku upgrade ndoto zako na uziandike vile vile, yani vitu ambavyo unataka kufanya mwaka huu, hebu andika. Mungu wetu ni mwaminifu, anakupa kabisa, anakupa pale unapoandika. Wewe ukiamka asubuhi, kama unaona vipi, weka hata chumbani kwako, Amua tengeneza, nenda ununue frame, andika malengo yako vizuri, yaweke kwenye frame. Kila ukiamka asubuhi mwambie Mungu wangu, haya hapa mimi naomba niyatimize mwaka huu. Hivyo unajua inawezekana. Ndivyo kwamba everything ina start na kuvejore. Kwa hiyo mimi nilikaa nikasema, Mungu wangu nisaidie. Haya malengo sitaki nivuke miaka 5 mimi sijayafanya. Nadhani maono yakaja uwekeza kifurushi kikubwa. Hichi milioni 26 ni kikubwa. Nimedundika. Sasa hivi nimewaza, nimemwambia Mungu naomba nisaidie. Huu mwaka kabla hujaisha. Yaani mimi nidundike kile cha milioni 130, halafu kitaeleweka. Hivi milioni 130 tushirikiane kuzidisha mara tatu. Kwamba milioni 130 hicho ni kifurushi. Nikizidisha mara tatu napata ngapi hapa? Tuzidishe, tusaidiane kuzidisha hapo. Tuone kwamba hayo mtu mwenye hicho kifurushi anatengeneza pesa ndefu.
390, 390 milioni.
Hapa ni 390, si ndio?
390. Yes.
390 M. Haya, hizo nazo zikiwa mara tatu, 390 zikiwa mara tatu.
Ishagonga B hapo.
Aha, tumeshagonga B. B moja point hizo, hizo hapo B. Haya, na hizo nazo tukifanya mara tatu. Maana watu wanaweza wakasema sasa huyu sijui kashuka kutoka wapi. Wanaweza wakakutangaza kwenye BBC. Utakiwa kujidisclose. Haya, umepata B hizo. Haya, je, ukisema mara tatu nyingine? Mara tatu nyingine tunazungumzia B10. Jamani, kuna mtu aliwahi kuanza kumiliki B10? Kumbe it is possible. Na hapa tuna invest to win kwa sababu OmegaPro wamesha tuambia we are here to stay and we are here as a solution of online business. Unaona B, Mungu wangu, mbona natetemeka? B 31. Sijui mnaelewa? Hivi skrini yangu inaonekana?
Yeah, inaonekana vizuri.
Na hivyo nilivyoviandika andika navyo vinaonekana.
Vinaonekana.
Jamani, naomba mscreenshot kwenye simu zenu, mshare kwenye status. Yaani hichi kipackage cha milioni 150. Hivyo najua watu wanazo. Milioni 150. Huyu mtu akizidundika miaka 5 ni B 31. B 31.59. B. Halafu hapo sasa ndo watakutafuta hapo, sijui kufanyaje tena. Natakiwa kujisema ovyo ovyo. Mimi siku nikidundika kimya, sitasema hiki nilichoshare nacho kinatosha kwa kweli. Sije mkanikaba mapanga. Na huku Usokeni inabidi tuame. Moses, fanya mpango wa kuhama Usoke. Haya, niendelee kufundisha sasa. Hiyo ni kwamba hiyo kwamba umefanya au hujafanya chochote, kumbuka hiyo ni hela yako, umeleta, umeweka kwenye system ya OmegaPro, System ya Omega Pro wamefanya kazi yao ya kufanya forex trading, wamepata faida, wamekulipa. Sawa, kwa hiyo umewaamini kwa sababu wamesha kuambia we are here to stay, we are not going anywhere, simply because this soko lipo miaka nenda rudi, na sisi tumefanya kazi na wataalamu expertise. Kwa hiyo hatuna wasiwasi yoyote. Wasiwasi tulionayo, tumeamua tufanye risk diversification kwa akili yetu, tukaamua tuweke ofisi London na wafanyakazi wetu waende hapa London, wengine waende hapa St. Vincent, wengine waende hapa Dubai, wengine waende Singapore, wengine. Kwa hiyo na sisi kwa akili yetu kama Omega Pro tumeona tusiweke biashara hii nchi moja, tuweke nchi tofauti tofauti, ili kama kuna shida London basi Dubai waendelee, kama Dubai ina shida Hong Kong na Singapore na St. Vincent na kwingine huko waendelee, ili ndo dhumuni la kufanya nini nini hivi yote. Hii yote tunafanya hivi ili tuweze kukaa muda mrefu kwenye ili soko. Na hawa watu ndo hawa hapa. Hebu angalia sura zenyewe. Huyu leo ilikuwa ni birthday yake huyu. Nimepost, sijui umeona, today is his birthday. Ni mtoto mdogo tu, amenizidi mwaka mmoja mimi. Kwa hiyo Dilawa ni forex, ni network, ni chief network officer, ni forex trader, amefanya forex. Kwa hiyo ameingia kwenye biashara ambayo anaijua vizuri. Yaani nikwambie tu huo ndio ukweli wenyewe. Ni Mjerumani, businessman from Germany. Huyu Andrea Zagas yeye ni ndiyo CEO wa Omega Pro, lakini vile vile ni economist na ni businessman from Sweden. Wote walikutana, wana the same goal. Ndio tunasema kwamba community of Omega Pro. Where they meet, they know themselves, wakaunganisha mawazo yao, wakafanya hivi. Huyu hapa ni business coach Maxim. Maxim ukimfuatilia vipindi vyake, yani wewe ndio utaelewa kwamba Maxim ni mtu wa design gani. Ni business coach kama alivyo Eric Worre. Anafundisha strategic advisor, yeye ndio strategic advisor. Kwa hiyo msione mambo inaenda, yeye ndiye anaye advise according, let us do this, let us do this, let us imply this. Hapo nadhani mmenielewa sasa. Huyu yuko satisfied coach, anaishi USA na ndiko alikozaliwa. Ni Marekani original, Kiswahili chake na igo na no. Mimi kwanza sielewagi. Kwa hiyo huyu Paulo Tinman ni nani? Ni yeye amepewa Vice President of Sales. Huyu anadili na corporate, yani tukisema corporate, yani yeye anazungumza na wateja wanaoweka B B B B B B B B B mahela makubwa. Huyu alikuja hapa Tanzania na kuambia mwezi wa pili mwaka juzi. Yani nilijifunza kitu, akizungumza achoke, hata maji ya kunywa anywe. Wakati huo unaona kama vile huyu mtu si atakauka koo, yeye hata maji ya kunywa anywe. Ndio utajua kwamba usione mtu amefanikiwa ukajua kwamba labda it is just luck. No, ni wanapiga kazi. Sasa wote hawa, hebu ona, Omega Pro offers a simple approach to your trading needs with an impressive dashboard that allow all our users to watch their accounts grow every day. Na ni kweli, nimesha kuonesha, nimeenda pale live, umeona. Sisi yani hatuna stress yoyote, lakini kampuni iko regulated kwa sababu wanafanya kazi na regulated brokers, lakini kingine wanafanya forex na wako zaidi ya nchi 100. Hao ndio Omega Pro bwana. Exchange yao ile OMP exchange iko connected na Mastercard, iko ina deal na crypto, ina fiat tu nini nini, anytime any moment wana switch on, ina trade major currencies. Lakini benki yao vile vile iko ina Mastercard, ni FCA regulated, ni private bank, inafanya transaction zote hizi na kama Mastercard, unakaona jinsi kanavyopendeza. Lakini hakuna kitu ambacho nakipenda kama haya mambo roadmap. Yaani mtu anakuonesha anatoka wapi anaelekea wapi, na huko anakoelekea huko mbele nako atafanya nini. Imagine mwaka kesho Omega Pro wako wanajiandaa kuingia kwenye Frankfurt Stock Exchange ambapo wataanza kuuza shares kama makampuni mengine, share Google, Facebook, nini nini. Kwa hiyo nikienda pale share Omega Pro, you can imagine ni kampuni kubwa kiasi gani. Don't joke with this system, ndugu wapendwa, ni system ambayo si ya kuchezea kabisa. Mimi naendelea kuwasisitiza tayari ambao mko kwenye hii biashara, don't take it easy, take it seriously, kwa sababu what gonna happen there in future God knows, na hapo ndiko tutakapo tofautiana. Lakini Omega Pro wakasema hivi, hakuna biashara yoyote ambayo unaweza kuendesha ikafanikiwa bila matangazo. Sasa je, wewe unatangaza wapi na unatangaza na nani? By simple approach wakasema okay, for us, wewe mwekezaji ambao umeelewa mpaka ukaleta hela yako ukadundika kwenye hii biashara, basi wewe mwenyewe be ambassador. Kwa hiyo kumbe mimi nimepata opportunity ya kubecome business owner ndani ya system ya OmegaPro. Na hizi ndo commission ambazo wamesema tutakupa wewe endapo utaenda ukatangaza kampuni yetu ukaleta wateja. Hela zote ambazo walizitenga kwa ajili ya kufanya promotion ya kampuni, ya kupromote kampuni ili iweze kukua, waweze kupata wawekezaji, basi wao waliamua kutumia wawekezaji wao kwamba wewe umeleta pesa yako, basi umeelewa hii biashara, fanya kitu kimoja, nenda ukafundisha wenzio hela unaipataje ya OmegaPro. Wakielewa basi wewe utalipwa kwa ajili ya hiyo kazi. Umefanya kazi, umeleta mteja, mteja ametuongezea mtaji, huo mtaji kwa sababu umeongezeka, basi na utaongeza na faida yetu, na sisi tutakulipa accordingly. They will pay you direct bonus. Hii direct bonus ndio wanalipa 7%. Ni 7% kivipi? Wewe umempata mteja ambaye ameweka kifurushi cha milioni 130, basi wewe utaingiza milioni 9,100,000 siku ya Jumatatu. Inaingia bila chenga wala haina mchawi yoyote wa kuizuia kwamba isije. Ili mradi huyo mteja umempata na akafanya kaa ukijua hiyo hela ni ya kwako. Lakini kingine wa milioni 65, maana yake atakuingizia milioni 4.5 na 550,000. Wa milioni 39, huyu atakuingizia milioni 2. Yaani maana yake wewe umezungumza, umemfundisha namna gani afanye compounding interest au withdraw, vyovyote ulivyomfundisha, ili mradi ameziona faida za OmegaPro, yeye akaja kuwekeza. Kampuni inakulipa kutoka kwenye faida zao wanazozitengeneza ambazo wameshatenga kama kitengo cha kulipa cha kufanya matangazo ili kampuni iende mbele, basi wewe ndivyo unavyolipwa hivyo. Kwa hiyo mimi hapa nimechagua kufanya hiyo kazi na kualika na wewe nisikilize vizuri ili ufanye hii kazi. Mimi hizi hela nazitaka vizuri. Anayeamka asubuhi akavaa nguo yake akajipulizia na perfume, anaenda kazini kutafuta hela. Kwa hiyo na mimi ninavyojipulizia perfume nikaenda kumiti na mteja wangu nimfundishe OmegaPro, na mimi nazitafuta hela za OmegaPro ambazo ndio hizi nakufundisha hapa leo hii kwamba hizi hela utazipata. Lakini the good news, Internet Revolution Partners tunafanya kazi kama timu. Ofisi yetu iko pale Idel Plaza, Posta Mpya, ambapo vipindi vipo tangia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 za jioni. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye hii kampuni usinyamaze kimya, una wateja wako Dar es Salaam, waambie sogea pale msikilize habari njema, kwa sababu mimi naziita habari njema za kiuchumi. Yaani tunahubiri injili ya uchumi. Kwa hiyo hivyo ndivyo OmegaPro jinsi inavyolipa, lakini kuna team bonus, kwa sababu mimi siko peke yangu, nina mtu wengine na watu wengine, au watu wote tukifanya kazi kama timu, wakaleta pakeji zao, wakaleta watu wao, basi kampuni inalipa 10% na itakulipa 10% upande ule ambao volume za pesa ni chache, kwamba zile zinazo balance, au kwa lugha nyingine nasema balance ya mlinganyo. Kumbuka umeambiwa mtu wa kwanza huyu na huyu wanakupa 7%, ndivyo kampuni inafanya kazi. Sasa timu inaanzia hapo kwa watu wako wawili kwenda huko chini, na ndiko nakolipwa 3% ya pesa ambayo 10% ya pesa ambayo imebalance kwenye timu ya kulia na kushoto. Basi tunaita hiyo timu ambayo inakuwa na volume kidogo tunaita weaker side au weaker leg, ambayo inakulipa wewe 10%. Kwa mfano wangu hapa kuna dola upande mmoja kuna volume za dola 3,000 na upande mwingine kuna volume za dola 5,000. Kwa hiyo nitalipwa 10% ya upande ambao kuna pointi 3,000, na ambazo hizo zikishalipwa zinatolewa. Kama zimetolewa basi kilicho huku kwenye upande wa 5,000 zitabaki 2,000, zitabaki zitakusubiri siku ukipata mteja mwingine wa kuzibalance na zenyewe ulipwe. Kwa lugha nyepesi, chochote kinachofanyika unachokifanya ndani ya OmegaPro, hamna mtu wa kukuibia hela yako. Basi wewe kaa ukijua hela yako iko salama kabisa, na wote wanaoingia kaa ukijua 10% yako utaipata tu. Ni wewe tu kuendelea kufanya kazi na kuendelea kuhubiri injili ya kiuchumi ili wewe uweze kupata nini? Mafanikio bora kutoka kwenye hii kampuni. Kwa hiyo iko hivi, kampuni hii ya OmegaPro kwamba umepata watu wawili wa kwanza. Kumbuka nimekuambia hao wanakuwekea asilimia ngapi? Wanakuletea asilimia Moja point, wanakuletea 7% 7% hao wa kwanza, watu wako wawili wa kwanza. Kuanzia kwa watu wawili hao wanne wanaokuja huku chini, hao sasa ndo wanaoanza kuleta zile 10%. Huu ni mfano wa nini? Wa pesa 1,300,000 tu, ambapo jamii yote iliyotuzunguka watu wetu wote, mimi hizi pesa wanazo. Nakwambia hivi, kama wewe umejaribu kuhubiri hii injili, hujapata mtu hata huyu mmoja, yaani unatakiwa ufute network ya watu wako wote. What are you talking about? Mimi waga najiuliza, kuna faida gani ya kufahamiana mimi na wewe kama tunachokizungumza kitupeleki mbele? Kama kufahamiana kwetu hakutupeleki popote. Lazima yani nimezungumza community yote nimekosa watu wawili, maana yake natakiwa ni delete community nzima, nianze kujiisolate kabisa, nitafute nyingine. Na leo hii na wewe ndio ushauri naokupa, kama community ulionayo yani yote hakuna anayeelewa OmegaPro, umewapa taarifa, kama ukijua hiyo association sio, kwa sababu kama mtu hajashare na wewe namna gani anapeleka maisha mbele, namna gani anatimiza ndoto, huyo mtu ni mchoyo. Sasa leo hii OmegaPro imekupa system ya kupunguza uchoyo na uendelee kulipwa. Kumbe wewe utaanza kulipwa kwamba kila watu wawili wanaotokea huku chini tunazidisha mara mbili mbili, ndio maana sasa hii hapa mara mbili inakuwa 2,600,000. 10% yake ni 260,000. Hii mara mbili ndio maana yake, na watu ndivyo wanapanuka. Kwa hiyo kwamba kwenye timu ya OmegaPro tunachohitaji ni watu wawili tu wa connect kwako. Basi from those two people, tell them to bring their people, tell them to bring their two, kwamba waambie walete wawili wao, waambie walete wawili wao, waambie walete wawili wao, waambie walete wawili wao. Yani hii hapa ambapo kwa wiki 12 tu, ambayo ndio siku 90 za makadirio ya pesa, wewe una uwezo wa kuwa na watu 4,096, lakini hao watu wakawa wameleta volume za milioni 5, milioni B, bilioni 5 na zaidi, lakini vile vile na wao wakawa wamekuingizia milioni 500. Sasa mimi nijiulize, hivi nani leo hii ana staff? Mimi kazi yangu niliyokuwa nayo ningestaafu, labda ningeendelea kufanya kazi mpaka nikazeeka, ningepewa hela nyingi, nadhani hata milioni 100 isingefika. Lakini hii miezi 3 unaambiwa kuna kupata milioni 500 endapo umefundisha vizuri timu yako nini cha kufanya na wakafanya. Kwa hiyo cha msingi, hii ni roadmap, ni makadirio mazuri ya kukuonesha wewe there is money in OmegaPro, power of two. Kwa hiyo mimi ninazungumza, nazungumza, nazungumza. Kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha wewe una understand OmegaPro. Basi nazungumza, nazungumza. Alafu statistics ya hii nchi yetu tu inaonyesha population ya watu tuko zaidi ya milioni 65. Sasa mimi nikaassume tu kwamba kati ya milioni 65 hii, milioni 20 tu ndio people who can bring food on table. Just the assumption. Sasa nikitafuta 1% ya milioni 20 ndio nao watafuta mimi ili waweze kuenda na tuende pamoja ili tuweze kufanikisha maisha. Kwa hiyo nikizungumza na huyu akasema no, I keep moving, kwa sababu kumbuka tuko wa Tanzania milioni hiyo yote. Mimi natafuta tu among of those million wangapi waseme yes. Wakigoma naingia online, naanza kutafuta nchi hii, nchi hii, naanza kutafuta urafiki mpaka kieleweke. This is international business. Kwa hiyo non stop until I win. Say it again. Non stop until I win. Yani sema, jisemee wewe mwenyewe kwamba non stop until I win, kwa sababu maisha yanaruhusu na ndivyo yalivyo. Mapato yako ya Jumatatu, kumbuka tumesema Jumatatu ni Happy Monday. Happy Monday hii umepata $1,000. Hii $1,000 na OmegaPro akasema no, $1,000 hii lazima tukuwekezee 30%. Ndiyo maana ya 70-30 rule. Wewe utakachokula ni 70%, 30% wanakuwekezea na wanakuwa nakupa 10%. Kumbe inakuja kukuongezea bonus ya 20% ya hela hiyo ambayo iko kwenye system, na mwisho wa mwaka ukifika wanakupa. Kwa hiyo sometime mimi nakuwa nimekaa hapo sina hata hela, naingia kwenye system ya OmegaPro nakuta kwenye hii wallet kuna hela, kumbe kuna hii 30% yangu ambayo ilitunzwa imemaliza mwaka, wameisha sogeza kwenye hii wallet. Tafuna hela yako mama. This company acha kabisa. Kwa hiyo hii ni kuna nanili bonus nyingine. Bonus nyingine inaitwa pool. Hii pool Kila mwezi unavyoona hizi pointi ni za kila mwezi, kwamba mwezi umebahatika ukatengeneza pointi 16,000 kwa 24,000. Kumbuka tuna timu mbili ya kulia na kushoto. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, utapewa 1% ya mapato ya kampuni, na mwezi mwingine ukimanage kufanya hivyo hivyo inaendelea kukulipa. Siku ukigrow ukaja pool 2 na percentage hiyo hiyo ni moja, lakini inakuwa kubwa. Ukienda hii pool 3 inaendelea ni hiyo hiyo moja, lakini inakuwa kubwa kadiri pool inavyokwenda na organization yako inavyo grow ndivyo inavyokuwa. Sasa tuangalie OmegaPro kingine walichokisema, capping, inaitwa commission capping. Sio wewe tu kwa sababu umeamua kupiga domo unatafuta wateja wakulipe wakulipe tu. Hapana. Kuna haya majina haya yanaitwa license, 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 license. OmegaPro itakulipa kulingana na license yako ulionayo. Una license inayoitwa basic license, malipo yako kwa wiki hayatakiwi kuzidi $2,500. Ndio maana sasa nakwambia wewe ambaye uko kwenye OmegaPro uendelee kuwa una upgrade account zako kwa sababu umechagua kuzungumza. You never know who will come in your network. Anaweza akaja mtu hapo anadundika pesa ndefu, ukipiga mahesabu unaona kwamba nitalipwa zaidi ya 2,500. Hizo zingine zinakuruka, zinapita, unapata maximum hiyo ambayo umeambiwa utalipwa. Kwa hiyo kama una kifurushi cha $1,000, maximum yako ya malipo ni $5,000. Kama ni cha 3,000, maximum ni 10,000. Kama ni cha 5,000, maximum ni 15,000. Kama ni cha 8,000, maximum ni 18,000. Kama ni cha 10,000, maximum ni 20,000. Hivyo ndio OmegaPro inafanya kazi. Kama ni cha elfu ngapi hiyo? 15 ni 25, 25, 35, 50, 50. Kwa hiyo watu wote ambao naona wako kwenye OmegaPro wanatengeneza $50,000 kila wiki. Kaa ukijua na wenyewe wana vifurushi vya dola ngapi? 50,000. OmegaPro haijakuzuia wewe usitoe hela, usinaniliu, usi-upgrade. Una uwezo, kwa mfano niko nimeweka kifurushi cha $10,000. Ili nije hapa nikiongeza tu kwenye hiyo hiyo akaunti yangu nikiweka kifurushi cha $5,000, basi mimi nitakuja hapa na capping limit iko hapa. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo watu ambao wanafanya hii biashara OmegaPro wanaendelea kujiupgrade kwa design hii. Nimezungumza sana, unaweza ukaniuliza sasa, madam, hela yangu inatokaje? Naiingiza ingizaje kwenye system na naitoa toaje? Hapa ndivyo tunavyoingiza hela kwenye system na ndivyo tunavyotoa. Na hapa mimi nitakufundisha njia mbili tu ya Bitcoin, Ethereum na USDT. Hizi ni pesa za kidijitali ambazo tunazipata kwa kuweka hela zetu kwenye mfumo huu wa Bitcoin. Na haya masoko yako online. Ni mimi tu system inaniruhusu nitoe kwenye M-Pesa yangu nifungue account ya Bitcoin ambayo au hiyo wallet nitakayoifungua nini niwe nina uwezo wa kupata access zote hizi, nitanunua yoyote ninayotaka kati ya hii na nitaitumia kulipa OmegaPro. Hiyo ni ya kwanza. Nyingine tunayotumia ni hiyo OMP wallet ambayo ni local exchange. Tayari wote ni mawakala wa OmegaPro. Kwamba nini? Hii inachokifanya ni sawa na wakala wa Tigo Pesa, M-Pesa au wakala wa benki anachokifanya. Ninaenda na hela yangu pale, ananiwekea kwenye account namba yangu, naziona, naondoka. Kwa hiyo na ndivyo hivyo hivyo utakuja na hela yako wewe kama mteja, hela yako tutakuingizia kwenye biashara hii, utaona kifurushi chako kimekuwa active. Ndivyo OmegaPro ilivyotupa uwezo wa kufanya hivyo. Ukitaka kutumia Mastercard ni nini, utabai kadi yako hiyo ili uweze kutumia. Lakini na njia za ku withdraw ndizo hizi hapa tatu, zote zinatumika ndani ya OmegaPro. Ndivyo hivyo tunaingiza hela, tunafanya hiyo. Je, mimi nina swali. Baada ya hapo tumezoea kufanya kazi, no one will recognize you, hata ufanye vizuri jamani, hata uwe hard working kivipi, sometime unaweza ukajikuta unatukanwa, wewe mbona unachelewesha kazi? Sijui nini. Yani nobody who appreciate kwamba kwa hiki kidogo ambacho umekifanya at least you have done it. Hivyo vitu hamna. Kwa hiyo tuko kwenye jamii ambazo zenyewe zinatuongezea frustration. Nafanya biashara na mtu anakuongezea stress, unaenda kazini kwa mtu unamfanyia vizuri, unafanya vizuri, anakuongezea stress. Hawanaga hata sherehe za kampuni za kurecognize watu wao wamefanya vizuri, hayo mambo. Sasa this company imeweka hiyo program ya wewe kuwa recognized na tunaita kwamba ni Leadership and Rank Award.
Kwamba wewe unavyokuwa na manage kuingiza watu kwenye system, basi wewe umekuwa kiongozi. Lakini vile vile hawatakuacha, watakureward. Na reward zao ziko hivi. Yani vile vifurushi wanavyoingiza kwenye nini? Kwenye biashara, hizo ndo rank volume, tunaziita rank volume. Kwa hiyo dola moja inayoingia kwenye system hiyo ndo rank volume. Kwamba hiyo ndo rank volume. Kwa hiyo ni sawa na dola moja ni sawa na rank volume moja. Kwa lugha nyepesi, vile vifurushi vya wateja wanavyoviingiza kwenye nini? Kwenye biashara, ndivyo hivyo hivyo vinavyohesabika kwenye rank volume. Lakini rank volume hii inakuhitaji wewe akaunti yako hiyo na watu hawa wawili. Alafu ukipata wengine wawekee watu wako huko chini, iwe connection to connection. Hiyo ndio maana hapa akakwambia spill over not allowed. Wewe ukijiwekea system imekaa wawili wawili, wewe ukajiwekea watu wote wakawa wanashuka chini upande huu upande huu upande huu upande huu. Yaani hao watu hawatasaidia watu wako ambao walitangulia kwenye nini, kwenye system. Lakini OmegaPro inakwambia our vision is to help people to see money, to earn money. Sasa if it is the vision of the company, na ndivyo walivyoweka nini system yao. Lakini ukija kwetu, our vision is to make 1,000 family to become millionaire. That's why we do connection to connection ili na tuweze kuwa recognized na OmegaPro kwa sababu connection zetu zimeendana. Sasa fikiria nilivyokuambia kwamba kuwa recognized. Yaani hata ukileta wateja wawili tu, wewe ukaweza kutengeneza hiki cheo cha kwanza kabisa, na hivi vyeo vinapatikana ndani ya mwezi huu mmoja, kwamba pointi 6,000 kwa 400, yani wamepata wateja wawili tu wamewekeza hizo tu, ni pesa ndogo kabisa, ukiziangalia ni dola 1,000, kwamba zimekuja kwenye system. OmegaPro wanavyotengeneza mkutano wao itaitwa stejini, kwenda kukushaki andi tu tanta, watakuvalisha kapini ka hii kameandikwa associate. At least you have done something in this company. Yes, you feel happy. Kwa hiyo kingine utakuwa builder, na wanakuambia hivi, help your people, let these people be like you. Ndicho wanachotaka kwamba watu wako yani kwanza upate maassociate hao, halafu ukitengeneza hizi point ndio uwe builder, watakurecognize hivyo hivyo kwa hicho kipindi, lakini you have done it. Hiyo ndio OmegaPro. Raha mambo mazuri yanaanzia hapa. Silver rank. Umetengeneza pointi 16,000 kwa 24,000, basi na mabuilder wawili, wewe unapata leadership 1 na trip ya kwenda nchi yoyote ndani ya Afrika. Na ndio maana mwezi wa 9 tunaenda na niliu, tunaenda wapi? Nigeria. Lakini kuna ofa ya kiongozi wetu ambapo kwamba wewe hata kama umekuwa builder, wewe atakupeleka tu, sio mpaka uwe silver. Huyo ni kiongozi ambaye tuko chini yake, basi ameamua kutoa ofa na ndio unatakiwa kuishughulikia kuanzia sasa ili uweze kufanikisha. Basi cheo kinaitwa gold, kaa ukijua laptop yako ni ile inaitwa MacBook. MacBook laptop. Na utakuwa umetengeneza watu wako wa chini yako wamekuwa silver kama wewe, na ndivyo wewe utahama hicho cheo kwa pointi 45 upande mmoja elfu na pointi 35,000 upande mwingine. Lakini vile vile wewe kuja cheo hiki, maana yake wewe umetengeneza gold wawili, mmoja huku mwingine huku, na vile vile umemanage ku increase volume mpaka 90,000 kwa 60,000, jumla ya 150,000. Basi wewe unakuwa unapewa zawadi. Kwanza utaingia leadership tu ambayo utapata kamshahara kaliko naona mwisho wa mwezi, lakini vile vile utapewa simu ya iPhone ya mwaka huu. Umekiachieve mwaka huu na iPhone utakayopewa ni ile ya mwaka huu, latest one, na vocha ya dola 500. Enjoy your money, enjoy. Jamani, mimi hii kampuni. Cheo kinaitwa Diamond, maana yake umetengeneza point 240,000 kwa point 160,000 na umetengeneza maplatinum jumla ya watatu. Mmoja upande huu hapa, wawili upande huu ambao ni strong, na utapewa trip, luxury trip. Yaani wewe kwanza ndege yako utakayopanda, utapanda ile first class ambayo utasafiri maybe kama vile, yani unajihisi kama vile uko ndani kwako. Hakuna cha kwenda umekaa mgongo ukachoka, hapana. Utalala, utaamka, utafanyaje, utaletewa service, utaletewa kachai hapo. Utaletewa chakula hapo, wanakusave. Yani hiyo kwanza ni trip ya kwenye ndege hiyo, hiyo ni ndege utakayopanda. Bado hiyo luxury trip yenyewe. Yani mwezi uliopita wameifanyia Panama kwanza.
Na mpaka sasa hivi ipo nyingine itafanyika mwezi wa 12. Kwa hiyo prepare yourself to become diamond jamani. This issue za OmegaPro, it is more than the way you think. Hicho ndicho ambacho nakwambia. Sasa bonus nyingine, kama uliwahi kuota unaendesha gari jipya ambalo halijajampiwa na mtu yoyote, yani new, maana yake zero, yani ile kilomita ya kwanza unaweka wewe. Njoo OmegaPro uamue kushirikisha watu biashara uendelee, wanatoa gari inaitwa Audi A5. Imebidi ucheke. Hiyo ndio OmegaPro. Keep it, keep it. Hiyo ndio OmegaPro. Na saa mpya, eh? Tunasema madini, madini matupu, eh? Yaani kwa kifupi hii saa ukiivaa hutakiwi kutembea mtaani. Wanaweza wakakukata mkono kwa sababu ni full madini. Milioni 15 unaopewa kwamba as you drive luxury car, at least na saa yako isiwe hii kama hii ya Madam Valeria hapa. Kwa hiyo iwe ya kiwango ambacho kiwango chenyewe hiki tunasema ina uwezo wa tunaziita digital watch. Zinazungumza zungumza mambo mbalimbali, pressure vipi, imekaaje, umesahau phone yako ziko connected kwa design hiyo, at least zinakupa taarifa kama hizo. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema ume upgrade maisha. Lakini hichi cheo kinaitwa Blue Diamond. Maana yake wewe umemanage kutengeneza diamond wawili wawili kutoka kwenye timu zako zote mbili. Halafu wewe utakuwa umeingia leadership pool 3 na utapata hizo zawadi nilizokuambia. Kama wewe uliwahi kuwaza unajenga gorofa, unaishi gorofani, yani that kind of luxury life. Kwa hiyo wewe utaweza kupata hii apartment ya OmegaPro ambayo ina swimming pool. You can see hata mazingira jinsi yalivyo kwamba live luxury life huko ndani kuna, kwa sababu wewe ni promoter, kuna nini ile zinaitwa body room, kuna sehemu ya kufanya mazoezi, gym room, eh? Yaani maisha ya luxury kwa design hiyo. Lakini wewe kumbuka, na wewe na timu yako na kuwa umewaletea OmegaPro jumla ya mtaji wa milioni 2.5 US dollar. Ndio maana yake, ndio maana ya hizi point laki milioni 1.5 kwa milioni 1. Lakini vile vile umemanage kutengeneza watu wako huko chini wakawa na hivi vyeo, basi na wewe ndio utapewa hiyo luxury apartment. Lakini sio kwamba imeishia hapo. Nikasema no, kuna ranki hii hapa inaitwa Crown Diamond. Crown, hivi ninavyoongea na nyinyi si kwamba tu it is just a story. Tayari Waafrika wenzio wana hivi vyeo Crown Diamond, hivyo vyote tunavyokuambia vyote hivi wameishapata. Kwa hiyo ni kwamba na sisi tuko njiani tunaendelea kusogea, tunaendelea kusogea kusogea, siku utaona mambo yametiki. Kwa hiyo endelea kujifunza basics za kuleta watu kwenye biashara, kaa ukijua maisha mazuri yako huku, hautayapata popote maisha kama haya. Ili gari Lamborghini, Lamborghini unakaona kama ka ovyo ovyo, lakini ukiwa humu ndugu yangu unaweza ukaamua usishike steering, ukaiambia tu take me Kariakoo, ikajiendesha yenyewe, itajua kwamba hapa taa nyekundu imewaka, ninabidi kusimama mwenyewe, inajua kwamba hapa imeniruhusu, wewe ukaondoka umelala. Kwa kifupi, na yenyewe ni luxury nanilio. Kwa kifupi, mimi naziita mashine hizi, huwezi kuziita gari, mashine. Ehe, for men and woman, not a boy or girl, wanaojielewa nao. Haya, kingine ni hii saa. Hii saa na yenyewe hii ni ya milioni 45 za Kitanzania. Kwa hiyo sio kama ile, hii imekuwa more advanced, madini yake yamekuwa makali zaidi. Unapewa na OmegaPro, lakini vile vile wewe sijui nisemeje, tayari unakuwa umekuwa milionea actually. Yaani zile level zingine huku umeisha toka, umeshakuwa nani milionea, mpaka unafika hapa uko milionea. Hiki cheo cha Royal Diamond unaona tayari wamesha kuchorea madora, yaani wamewaza tukupe nini? Let us give you dola 500,000, you will know what to do with it. Utajua mwenyewe, utajipangia matumizi, hawana mpango na wewe. Kwa hiyo cheo cha mwisho kinaitwa Presidential Crown Diamond.
Unakuwa umetengeneza, yani wewe na timu yako mme bring watu waliowekeza dola milioni 18 kwenye timu yako ya upande mmoja na dola milioni 12 kwenye timu ya upande mwingine, lakini umepata Maroyo Crown Diamond, naweza nikasema sita, upande wa kulia watatu na upande wa kushoto watatu, lakini zawadi ya OmegaPro anayokupa ni dola milioni 1. Yaani wanahesabu chwa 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 mpaka milioni 1. Pa, take it. Hizo ndo recognition za OmegaPro tunasema. They keep giving you gift na wanaku upgrade mpaka na upgradeika. Sasa either you like money or not, lakini kwa sababu umeamua kufanya hii biashara na umeamua ku bring people watu in business, kuwafundisha OmegaPro inafanya nini, they will keep paying you, hawataacha kukufanya nini, kukulipa hata siku moja. Hiyo ndio OmegaPro. Mwisho yote wanakuambia learn, trade, earn, jifunze. Na ndio maana sasa sisi tumeamua kuweka mafunzo, wewe ufanyeje hii biashara. Jamani, na wasii members ambao tayari mmeanza biashara, ile call ya asubuhi naomba msiipotezee kabisa. Jibane kila namna, hakikisha unaingia kwenye ile call, ndiyo ambayo inakumenta wewe uweze kwenda mbele na uje uweze kufikia mambo mazuri kama haya, kama haya kabisa. It's your chance, choice not chance that determine your destiny. Mimi kipindi changu kimeishia hapo. Ninakushukuru kwa kuweza kuwepo kwenye hii naniliu presentation mwanzo mpaka mwisho. MC Yusufu, Wilbrod Ngambeki, Proscovia, Edith, Diana, yani na wote na wote ambao umeweza kuhudhuria mpaka mwisho, mama yetu Ana. Kwa hiyo na wengine na wengine, nawashukuru kwa kuweza kuhudhuria hichi kipindi. Ninawaombeni sana sana, endelea kualikeni watu wenu ili waweze kuwa wanasikiliza hii masomo, tuweze kwenda kwa pamoja, kwa sababu kazi yetu we make people understand this business, then let them invest their money, twende wote kwa pamoja. Tujiandae, hakuna maisha hajaumbiwa mtu yoyote. Mungu alivyoumba vitu vyote, mwanadamu alimpa umiliki, kamwambia dunia na vitu vyote vilivyomo nimekukabidhi, ukimaliza kazi vuna vilivyo vyako, ukimaliza kazi njoo kwangu. Kwa hiyo lazima utafute nini Mungu amekuleta ufanye hapa duniani uweze kufanya kwa ajili ya watu wake, na hela ziko kwenye OmegaPro. Naishia kwa kusema hivi, the money you are looking for is in OmegaPro. Please make sure you get that money you are looking for. Another thing, let's meet at the top because the bottom is crowded. Asanteni sana, niwasikilize kidogo. Mwenye swali, mwenye maoni, karibu. Kama hamna mwenye swali, aya, karibu karibu, karibu.
Nashukuru. Samahani, Sauti yangu ni ngumu kidogo, kifua kinaleta shida huku,
Pole pole.
lakini bila shaka mtanisikiliza.
Karibu.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kutupa hiyo elimu maisha na maisha ni fedha. Kwa hiyo asante sana.
Haya, asante sana huko uliko, hakikisha unahubiri habari njema watu waendelee. Lakini tumeweka mkutano tarehe 13 Golden Tulip, tumeweka dinner party tarehe 19 Dodoma na tarehe 26 Dar es Salaam. Arusha hamjatuambia, na hiyo market nyingine wamesema Jumamosi hii watakuwa na mkutano Mbeya huko. Basi tunaomba basi tuendelee kufanya mikutano. Unaambiwa in this business events makes money. Kwa hiyo tusiende tofauti na principle ili tuweze kufanikisha kwa uharaka zaidi. Asante.
Asante sana.
Haya, nawashukuru.